Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Sisi katika ofisi binafsi ya Makamu wa Rais tumepokea tukio hili kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu mwenzetu alikuwa kazini na alikuwa anatimiza wajibu wake. Mimi ni shuhuda, sijawahi kumuona amenuna. Nimefanya kazi muda mrefu serikalini, taratibu za kiofisi alizishika kweli kweli. Kila wakati alipokuwa ananiletea mafaili, sijawahi kumuona kilileta mkononi, kwa sababu ya usiri wake, tofauti na watu wengi siku hizi. Daima alibeba mkoba, majalada ya serikali yalikuja kwenye mkoba, lakini tulikuwa tunacheka kila siku. Sasa amepumzika na amepumzika ghafla. Tunamwombea pumziko la amani. Nadhani kubwa kwetu sisi ofisini, kwa watumishi wote wa serikali, ni kujifunza namna ambavyo yeye Johnson alijitolea kutumikia nchi yake kwa uadilifu kabisa. Kwa hiyo tujiulize na sisi, kwa sababu huko majukumu haya tunayopewa tutajibu kwa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake ajitahidi kutimiza wajibu wake vema, lakini kujitahidi pia kuishi na wenzetu nyumbani, ofisini, kuishi nao vizuri na majirani, kuwakimbilia kama ambavyo mmemkimbilia baba yake mdogo, namkimbilia familia yake. Maana na sisi siku moja ni hivyo hivyo, na sisi tutatamani kwamba wengine kama tukitangulia, basi wale tunaowaacha nao waweze kufarijiwa na majirani, wafanyakazi wenzao na marafiki. Kwa Mungu awabariki sana nyinyi ambao mmetoa sadaka hii ya kuja kumfariji mama, watoto wake na baba yake, lakini pia hao walioko kule nyumbani. Mungu awabariki sana, mmefanya tendo jema, mmetoa sadaka nzuri. Lakini nataka pia kuwaombea safari njema.
Kwa hiyo najua mama ana uchungu wa pekee kupoteza mwenza ambaye umekaa naye kwa muda mrefu, lakini wakati wote ukikumbuka kuwa Mungu, jitihada za binadamu hazishindi amri ya Mungu, unamshukuru Mungu na Mungu atakupa faraja. Najua katika namna aliyofariki marehemu ni ghafla, kibinadamu unasema labda ningemuguza angalau nione, angalau angesema, lakini Mungu akasema sitaki mtumishi wangu afe kwa mateso, nataka afe bila shida. Sasa yeye amekufa kwa raha, lakini sisi katuacha tuko na maswali mengi na maneno mengi. Yote kwa yote ni kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu tupe nguvu ili tuvuke katika kipindi hiki kigumu, na Mungu peke yake ndio anaweza kuwavusha na kuwapa faraja. Lakini nitoe pole kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na ofisi yake kwa ujumla kwa kupoteza mwenzetu ambaye pia tulikaa naye kwa faraja kubwa na kwa furaha. Tumesikia Mheshimiwa Makamu anasema ni mtu alikuwa mchapakazi, lakini alikuwa anajali taratibu zake na maadili ya kazi zake. Na niseme tu ofisi nzima poleni sana. Watu wa aina yake huenda siku hizi wako wachache, lakini naye Mungu kaona ametumika sasa kwa kiasi ambacho ameshatosha. Tuliojifunza kutoka kwake tuendelee kuyaenzi kwa kufanya kazi zetu kwa uadilifu, kwa uzalendo mkubwa, Ndio itakuwa namna pekee ya kumwenzi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.